Matibabu kwa wagonjwa wanaotafuta huduma za dharura Turkana zimetatizika pakubwa kufuatia uhaba wa ambulensi. Kwa sasa wagonjwa wanaotafuta huduma za dharura wanalazimika kutumia bodaboda kufika hospitali ambazo ziko maeneo mbali katika kaunti ya Turkana. Wakazi sasa wanaomba serikali kuingilia kati na kuimarisha rasilimali za matibabu katika kaunti hiyo.
Of these 23 ambulances, they have all been actually decentralized to sub-counties and to sub-county hospitals. This is for the simple reason that so that they can be able to quickly respond and respond in a timely manner to all emergencies that will occur. So time after time, of the 23 ambulances, there are a few that are actually due for service, so they're in garages. There are a few that have mechanical issues because you know the terrain of Turkana. But by my records, by Tuesday, this week Tuesday, 14 ambulances were actually operational in the entire of Turkana County and stationed at various ports of entry to respond to emergencies.
Naomba serikali yetu ya kaunti waone njia ya kutengeneza hii ambulance hii iko, nimeona iko mingi sana kwa garage. Watafute waone tu njia ya kutengeneza hizo magari ili akuja asaidia wananchi, kwa sababu wananchi wanahangaika, wanaumia sana. Wale wako reserve, wachana kama hapa town, wale wako reserve. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu ya kaunti waangalie hiyo mambo hiyo ya ambulance.